Katika soko la Marikiti hapa jijini Nairobi. Mengi yanayo mwanahabari mwenza Emmanuel To ambaye tayari ameshika kiguu na njia amefika mahali pale kutathmini hali kwa namna gani. To, habari za asubuhi mara tena. Hebu tujuze moto huu chanzo chake kimebainika, hasara kiasi gani mbali na gari tatu ambazo zinathibitishwa kuteketea?
Naam, asante sana mwenzangu. Imekuwa ni Ijumaa ya moto katika kaunti hii ya Nairobi. Kwanza kabisa ilikuwa pale katika eneo la Umoja, sasa hivi ni katika soko la Marikiti ambapo kuna gari moja hapa nyuma yangu ambalo limeweza kuchomeka, lina matunda juu yake. Kuna machungwa ambayo yalikuwa yashukishwa asubuhi hii ya leo, lakini hayakuwezekana baada ya gari hili kuweza kuchomeka na biashara kadhaa kuweza kuchomeka pia. Na tunaendelea kuangalia, tunaenda kuzungumza na wale ambao wameweza kuchomekewa na bidhaa zao. Kumekuwa pia na mwakilishi wa wadi wa eneo hili ambaye tutaweza kuzungumza naye atueleze tu ni kiini haswa cha moto huu ni nini, kwa sababu hadi sasa bado kuna moto ambao unaendelea kuwaka. Kama unavyoona pale mbele kuna moshi ambao tunaendelea kuona. Kuna watu ambao wameweza kukusanyika wanaangalia hali itakuwa vipi. Kuna moshi, kuna magari ambayo yameweza kuchomeka. Kama uliweza kutanguliza, kuna magari matatu. Mawili ni ya kubeba bidhaa na ingine ni ile ya kubeba abiria ambao walikuwa wanakuja hapa ndani kuweza kufanya shughuli zao za kawaida. Pale mbele ni maduka. Sehemu hii ilikuwa ya maduka, kulikuwa na maduka mengi ya kuuza tu bidhaa. Kumbuka ambapo kwamba soko hili ni la matunda, kuna zile matunda ambazo zinaletwa hapa kuuzwa kuweza kutoka maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Na lile ambalo tumeweza kukusanya ni kwamba kulikuwa na mzozo ambao uliweza kukithiri kidogo kutokana na wakazi wa hapa, na kama unaona pale kuna magari moshi. Kwa hivyo kulikuwa na mtafaruku kidogo kuhusu umiliki wa shamba hili. Kwa hivyo tutaweza kuzungumza na mwakilishi wa wadi wa eneo hili aweze kutuambia hali ilikuwa vipi, chanzo ya moto ilikuwa nini. Tueleze tu kwa jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Daniel Gengi ambaye ndio area MCA hapa Nairobi Central ambapo Marikiti pia iko Nairobi.
Kidogo tu, naomba tuweze kupeana nafasi, social distance kidogo, mita 3 hata 10 ikiwezekana. Songeni kidogo. Haya, tuweze kuongea sasa.
Aya, there have been wrangles between Kenya Railway and the traders, as evidenced by this court order, which was given on the 27th, on the 6th of August, where the traders have been evicted from these premises where they have been trading.
Alright. Kwa hivyo wacha tu kwanza tuzungumze na wale ambao wameweza kuathiriwa. Karibia hivi. Ulikuwa na duka ya vitu vipi na vimeweza kuharibika kivipi?
Mimi nilikuwa nauza watermelon, jina langu naitwa Patrick Maina ama Madhenge. Nauzaga watermelon hapa kwa hii kwa Railways. Sasa usiku wa kuamkia leo tulipata vitu zetu zimeharibika. So kwanza leo alikuwa amesema tutoe, lakini hakutupa muda wa kutoa hizo vitu. Sasa tulipata kama zimeharibiwa zote watermelons, na colleagues wangu wamechomewa magunia. Nafikiri kwa venye unaona hii moshi yote ni ya magunia mamilioni ya pesa ilikuwa hapa. Na ukiangalia hapo nje kuna gari umeona hapo imechomeka, ilikuwa imeegezwa hapo pale zinaegezwa asubuhi. Alafu na watu wengine wa paipai tulikuwa tunao pia hapo walichomekewa vitu zao zote. Lakini si hasara ya ile hasara ya kawaida ni nini, si ajali, ni watu waliweza kuchoma sababu walikuja usiku na walikuwa wamesimamiwa na polisi na wakasimamia wachome na wachome hizo vitu zote, wakaanza kuchoma.
Kwa hivyo hatuwezi thibitisha hayo, lakini wacha tuzungumze na mwingine. Je, kuna mwanabiashara mwingine ambaye aliweza kukuwa na baadhi ya bidhaa zake ambazo zimeweza kuchomeka? Karibia hivi tuweze kuzungumza. Tu maintain hiyo social distance tafadhali, tuweze kuacha kutagusana.
Mimi naitwa Samuel Mwaura, mimi ndiye chairman wa machungwa. Tuliingia hapa kiwanja ikiwa kichaka, tukafyeka hii kiwanja, tukafukuza machokora ambao walikuwa huku, wakora ambao walikuwa huku.
Pandisha maski yako tafadhali.
Wakora ambao walikuwa huku. Ilikuwa haja yetu ilikuwa sana sana ilikuwa kutoa hao machokora katika area ya soko. Tulipoingia hapa tuliingia tukiwa na maroli, tuwa tuna offroad na ku offroad ni ku offroad na kutoka. Lakini tulipoingia ikawa sasa kuna mvutano. Watu wa reli wanataka tukae hapa tena, ndio wanasema hawataki. Wanatuambia leo mtakaa, kesho yake wanatuambia tokeni. Sasa hapa walikuja wakasema hawataki kuona. Na sio ile ile tu onda ya kusema tokeni, ni kuchomea watu mizigo.
Hii gari umeona ziko hapa, haziko kwa reli, zilichomewa zikiwa njia ya kuingia kwa soko na ziko na mizigo.
Asante, asante. Naam, kama unavyoona pale bado kuna moto ambao unawaka, uliweza kuanza mwendo wa jana usiku. Wakazi ama wale ambao wanafanya kazi hapa waliamkia tu kuweza kuona moto huu ukiendelea kuwaka. Kwa hivyo ni shughuli ambayo bado watu ni kuokoa kile kidogo ambacho wanaweza kumudu kuweza kuokoa katika wakati huu. Kwa hivyo ni hali hiyo kwa sasa. Ningependa tu kama unaona kuna magunia hapa ya bidhaa, kuna matunda ambayo yameweza kuchomeka, na ni hali kama pale mwanzo ambapo tuliweza kueleza kulikuwa na moto kama huo huo katika mtaa wa Umoja hapa jijini Nairobi, ambapo mtu mmoja aliweza kufariki na baadhi ya manyumba kuweza kuchomeka na bidhaa zao kuweza kuharibika. Kwa hivyo ni hali hiyo kwa sasa. Tutaweza kukujuza kama tutaweza kupata taarifa zingine, tutaweza kuzungumza na wale wamiliki wa eneo hili waweze kutueleza mtafaruku huu, zogo hili linasababishwa na nini. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, na kurejesha moja kwa moja hadi studioni.
Shukran sana To kwa taarifa hiyo, na tunasema pole na bila shaka haki iweze kufanyika kwa waliopoteza biashara zao. Tuondoke hapo sasa tuelekee hadi kaskazini mwa Kenya ambapo wakazi wa eneo la kaskazini mashariki haswa wanaendelea kupata ugumu.